Halo, habari yako?
Yeah. Poa sana.
Mimi naitwa Emmanuel Mwashumbe, mwenzangu anaitwa Sugar Boy.
Mimi naitwa Benedict Wafula Njala.
Benedict Wafula Wanjala.
Yeah.
Tunakupigia simu kutoka Radio Maisha, Kesi Mashinani, na kwa hivi sasa straight away uko ndani ya court number 9.
Yeah.
Kesi yako inasema kesi mashinani. Mimi ni Benedict, naomba please please help me.
Yeah.
Pastor amenikula 90,000 na anataka kuniiba. Akini help please please please. Hiyo ndo charge sheet yako?
Yeah, basta babi nikula pesa zangu ba. Ningeomba unisaidie.
Tuambie, sema na hapa kwamba
Na hapa ya kwamba
mimi Benedict Wafula,
mimi Benedict Wafula,
kesi ambayo nitaambia court number 9
kesi ambayo nitaambia court number 9
itakuwa ni ya ukweli
itakuwa ya ukweli
na ukweli kabisa.
na ukweli kabisa.
Ewe Mungu nisaidie.
Ewe Mungu unisaidie.
Silent in court. The court is about to begin. Tupatie kesi yako tusikie.
Kuna jamaa ambaye anajulikana kama Pastor Ken
Pastor Ken?
aliweza kunichukua kuniajiri kazi ya security.
Pastor Ken, kwa hivyo anafanya kazi katika kampuni ya security. Hii kampuni ni yake ama pia ameajiriwa?
Yeah. Hiyo ni yake tu, alikuwa amefungua kampuni ya kwake
Kampuni inaitwaje?
Field Security.
Field security.
Field Security.
Yeah.
Iko upande gani?
Iko hapa Kamulu hapo hivi Ruai.
Twende kazi, ehe.
Nikamfanyia kazi, niliingia mwezi wa 5.
Mwaka huu, mwaka uliopita, mwaka gani?
Mwaka huu mwezi wa 5 tarehe 30. Nikamfanyia kazi mwezi wa 5 wote, nikaja nikamfanyia mwezi wa 6 bila kupata advance wala bila kupata chochote.
Ndio. Ndio.
Na alikuwa ameniajiri kwenye bar, niwe namfanyia kazi kulinda bar.
Kwenye bar.
Yeah, genuine.
Baa yake ama baa ya mteja?
Bar ya mteja inaitwa Genuine.
Ndio.
Akikuajiri mmelewana atakulipa pesa ngapi?
Baada ya mwisho wa mwezi napata 9K.
9000.
9000.
Ehe.
9000.
Ehe.
Nilipofika date 15 nikamwomba advance, akaniambia pesa zijafika, ningoje mwisho wa mwezi.
Ndio. Ndio.
Kungojea mwisho wa mwezi mimi nikasubiria pesa sijapata. Nikamuuliza mambo na pesa hakuweza kunipa. Akaniambia hadi ufanye huu mwezi nitakupea ukielekea kwisha pesa.
Ndio.
Mimi nikapiga hesabu nikaona hapo ni vigumu, nikaamua kujikata kwa sababu yafaa nilipe nyumba pia yafaa nile.
Ndio. Ehe.
Nikimuulizia pesa ananipeleka tu hivi hivi hadi wa leo.
Ndio.
Hajai nipea one bob hadi saa hii.
Kwa mara mwisho kuongea na Ken mwenye kampuni ya hii ya ulinzi ni lini?
Mwezi huu wa 8 yeye ananiambia ati pesa zijatokea, pesa zijapatikana.
Ndio.
So mimi nikaamua kumwambia obviously wajue ni mchungaji bana, yaani wewe unafanyia mtoto wa mtu hajafanyiwa
So unamdai pesa ngapi huyu Ken katika hii kampuni?
tu ni 9K kwa sababu nilianza date that
No, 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 no. Katika kesi hakuna kuassume. You have to give us the right figures.
No assumption.
We don't assume.
9K, 9K.
9000 unamdai.
9000.
Yeah.
Hii ni mshahara wa mwezi gani na gani?
Hii ni mshahara wa mwezi wa 5.
Kwa hivyo unadai mshahara wa mwezi wa 5 ambao ni 9000.
9000.
Mwezi wa 6 ulilipwa?
Sikulipwa.
Wa 7 ulikuwa kazini?
Hapana, niliacha mwezi wa 6 tarehe 6.
O, mwezi wa 6 tarehe 6. Kwa hivyo ulifanya kazi kwa mwezi mmoja na siku 6 peke yake.
Yeah.
Ken yuko upande gani kwa hivi sasa?
Saa hii ako Kasarani.
Wacha tumpigie simu Ken.
Yeye ni pastor wa ukweli, si ndio?
Yeye ni pastor ukweli.
Ana kanisa lake mwenyewe anahubiri hapo kila Jumapili.
Ye ana kanisa lake.
Kanisa liko wapi?
Kanisa liko Utawala.
Kanisa lake liko Utawala.
Yeah.
Hello, Pastor Ken.
Yes.
Habari yako Pastor?
Nzuri.
Habari ya mtumishi jamani.
Sina ubaya.
Kanisa linasema namna gani upande wa Utawala?
Neema ya tosha.
Neema inatosha.
Yeah.
Kwa hivyo wakati wa COVID, mtumishi wa Mungu, mnazingatia masharti yote pale kanisani.
Lazima.
Asante. Sasa Pastor, mimi naitwa Emmanuel Mwashumbe. Na kupigia simu kutoka Radio Maisha, tuko mbele pamoja.
Yeye ni kweli.
Kuna kesi kidogo imeletwa hapa kukuhusu, ambapo ningelipenda tuongee kizee.
Yes.
Manake mwenye ameleta kesi nimemsikiza, nikamsikiza, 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 nikamwambia mimi kama desturi yangu huwa sipendi kusikiza kesi upande mmoja. Nimekusikiza wewe, lakini pia wacha nimtafute pia Pastor Ken pia Nisikie upande wake ni gani, maanake unaweza kuwa unanidanganya.
Okay.
So kesi imeletwa hapa hivi katika Kesi Mashinani, imeletwa na kijana anaitwa Benedict.
Yeah. Yes.
So kabla tuongee na wewe, hebu msikize kwanza, alafu tuongee tumalizane na hii kesi Pastor.
Aye.
Benedict, hebu ongea na Pastor Ken, ndio huyo hapa.
Yeah. Yeah, Ken, mambo?
Poa sana Ben.
I think unanifahamu, si ndio?
Yes, nakufahamu Ben.
Sasa nilikuwa nauliza unanipangaje bana eh?
Vipi sasa Ben?
Zile pesa za kwangu eh? Ulinidanganya bana kutokea mwezi wa ngapi? Mwezi wa 6 ukanileta wa 7, sasa tuko mwezi wa ngapi?
Sasa
Aha.
si wewe unajua ulifanya wapi kazi?
Sinajua, lakini nama aliniajiri.
Umefanya na sisi miezi ngapi?
Nilifanya jeni ni miezi mingapi? So unajua nilienda jeni ni mwezi wa 5 tarehe 30.
Tulikuwa na wewe genuine mwezi mmoja
Aha.
na tukaona huyo mzee halipi. Tukakuchukua tukakuingiza kwa kampuni. Swali ni hivi, na wakati tukuingiza kwa kampuni tukakwambia hii mshahara ya kampuni haichelewi, tarehe 1 tarehe 2 unapewa. Alafu wewe mwenyewe ukasema kuna mahali umeitiwa kazi ingine ukaacha ukaenda, na tukakwambia yule mzee wa genuine akilipa pesa zako nitakuitia. Si nilikuja mpaka kwako nyumbani.
Acha nikuulize swali. Wewe unajua tuko Nairobi shamba la mawe. Tunaishi kwa yeah.
Nairobi si shamba la mawe, Nairobi ni sehemu ya baraka ya Mungu.
Okay. Kwa imani yako. Nisikize. Nyumba tunalipa, chakula tunanunua, maji tunalipa eh? Unaweza chukuaje mtoto mwenzio bwana kampeleke penye malipo yapo? Afanye kazi, anafanya kazi ya kanisa, kazi ya bure.
Wewe mwenyewe uliacha kazi, si ndio
Alafu unamchukua.
Ngoja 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 ngoja.
Ben?
Pastor Ken.
Yes sir.
Je, ni ukweli uko umemwajiri huyu jamaa?
Huyo jamaa alichukuliwa kama reliever kwa client wetu mmoja ako na club eh?
Ndio.
Sasa huyo client unajua, wakati alituitisha mfanyikazi hatukujua kama yeye huwa halipi. Sasa wakati ambapo tulimpeleka Ben, mwezi ilipoisha kama haja respond kwa invoice yetu, tukaambia Ben, huyu mzee ni kama halipi, wacha tukuingize mahali ambapo tutakuwa tunakulipa kwa kampuni ambayo sasa ni yetu.
Ndio. Aha.
Na tukamuita Ben, tukamuingiza kwa kampuni mahali ambapo alikuwa anafanya kazi.
Ndio Pastor.
Kazini wake alikuja akamtoa kazini, akamwambia wanaenda kulima sijui kwa msitu wapi, yeye akaacha kazi.
Ndio.
Sasa nikamwambia kwa vile umeacha kazi sasa ya kampuni na pesa zako tumekupatia zile umefanya na kampuni, pale pale ulikuwa unafanya private, huyo mzee hajalipa, lakini akilipa nitakupatia pesa zako.
Ndio. Wewe ndio unafaa umlipe ama ni pale ambao umempeleka kazi kufanya kazi ndio unafaa alipe?
Okay, before it was a private, lakini sasa alipokuja kwa kampuni, kampuni ni sisi tunamlipa before hata client atulipe.
Ndio.
So mahali alikuwa ameenda kufanya kazi ile mwezi mmoja hakulipwa, alikuwa ameenda hapo as a private guard on a private premises.
Ndio.
Na tukamwambia kazi nyingi za private saa zingine hawa watu walipangi, wewe uje kwa kampuni tukuingize kwa kampuni, maana ukiwa kwa kampuni tutakulipa. Na pesa alifanya na kampuni tumlipa, lakini zile alifanya kule nje kule kwa nini, kwa assignment ya yule mtu ambaye alikuwa amemwajiri private hakulipwa, ingawa ni rafiki yangu.
Ukiajiriwa kazi kuna mkataba, there's a contract kwamba we have employed you, we'll pay this amount, your leave days ni hizi, tutakulipa. Ulipatiwa mkataba wote labda na Genuine Security Company?
Yes.
You have a contract.
Yeah.
Kwa hivyo wewe ulikuwa ni mfanyikazi wa Genuine Security Company.
Yeah, nilikuwa mfanyikazi wa Jeni.
Ulisaini ama ilikuwa verbal?
Sikusign cause tulikuwa na mshahidi pale, tulikuwa watu watatu.
So it was a verbal contract.
Yeah.
Hakuna pahali written.
Hakuna pale tuliandika, lakini ila tulikuwa watu watatu pale.
Kati ya watu watatu pia Pastor Ken alikuwa hapo.
Pia Pastor Ken alikuwa pale tukiongea.
Pastor Ken?
Yes sir.
Labda?
Emmanuel, wacha niseme ukweli.
Ndio, sema ukweli Pastor, wewe ni mtumishi wa Mungu.
Sasa unaona kijana anadanganya. Kampuni yetu inaitwa Concierge East Africa.
Ndio.
Na kama unaweza kumind, hata if you would mind, ninaweza hata kupatia my general manager muongee naye, kwa sababu hata alimpigia simu huyo kijana tu.
Ndio.
Akidai mshahara wake, na tukamwambia kama kuna pesa yote huyu kijana alifanya na kampuni na hakulipwa aseme alipwe. Na wakati alikuja kwa kampuni, maana mimi nilimtoa huko kwa private, nikamwambia hapa hutalipwa, njoo kwa kampuni, maana ukikuja kwa kampuni mshahara wako sisi hatutegemei client, tutakulipa, alafu sisi wenyewe tunadili na client kwa sababu tumekuajiri.
Ndio.
Unaona? Na wakati alifanya na sisi as a seal Concierge East Africa, yeye alilipwa mshahara wote ambao ulikuwa umetoka na Concierge East Africa. Huwa hatucheleweshi mishahara ya wafanyikazi wetu.
Kwa ufupi, Pastor Ken
Yes sir.
anakudai?
Kwangu mimi hanidai, anamdai yule mzee wa Genuine pale alifanya mwezi mmoja na hakulipwa.
Ndio. Aliyompeleka pale katika klabu nani?
Mimi nilimwambia hivi huyo kijana, huyu mzee amesema atatulipa hizo pesa mwisho wa mwezi wa 8.
Ndio.
Asipotulipa aje mimi nimpatie pesa zake. Unaona? Ile alikuwa namdai yule mzee na mimi nitamdai huyo.
Ndio.
Kwa sababu hawako na mahali waliindikishana na yeye, ataenda adai aseme ya kwamba mimi nimekuwa mfanyikazi wako, tumekubaliana na wewe na hii na hii.
Ndio. Okay.
Lakini ile mshahara anadai ni ile ya jini, na yule mzee alisema mwisho wa mwezi wa 8 atalipa. Asipolipa, nilimwambia mimi nitamtolea pesa zangu,
Okay, kwa hivyo Pastor Ken umesema kwamba asipolipwa pale vile end of August utamlipa wewe mwenyewe na pesa zako Pastor Ken.
na nilimwahidi hivyo.
Okay, basi mimi naona kesi imeisha, mimi naona kesi haifai kuendelea tena. Benedict.
Yeah.
Umesikia vile Pastor Ken amesema?
Nimesikia, lakini yeye huwa asema hivyo. Aliniambia mwezi wa 6 hatuna Genuine amesema yeye atampea pesa mwezi wa 7, kwa sababu kaja ukaisha hivyo. Huyu jamaa, huyu pastor akahama huku.
So kwa hivi sasa tunaenda na statement yake ambayo ni current. Statement yake current, Pastor, labda nikirejelea tena umesema kwamba ikifika end month asipolipwa na mzee utamlipa huyu kijana pesa zake ambayo ni 9000.
Yes.
Asante sana Pastor. Nadhani kesi tumemaliza basi.
Asante.
Pastor, pengine tu kesi kidogo tu ni kama concern.
Yes. Yes.
Wewe ni mchungaji, mbona biashara na hiba? Kwa nini upeleke huduma kwa kilabu jamani?
Hebu nikuulize, sisi tunafanya kazi na mikono zetu, na sisi tunafanya kazi ambayo Mungu anabariki kwa mikono yetu.
Ndio.
Na client wa bar hajatuajiri tunywe pombe.
Ndio.
Security.
Client wa bar ametuajiri tufanye ulinzi wa mali yake, kwa sababu security it is the protection of life and property.
Property.
So that is our paramount issue. Na unajua sasa sisi tuko na experience katika mambo ya security.
Ndio.
Na hapo ndio Mungu anatujalia tunatoa mkate wetu wa kila siku.
Asante.
Asante Pastor. Well explained by the way.
Asante. Asante.
Yako ni service ya security.
Asante, tunashukuru.
Kijana Benedict, next time ukienda kuajiriwa kazi pahali, get a contract.
Yeah.
Jua exactly term and condition zako ni vipi. Who is paying you? When? Na pesa yako utalipwa kivipi? Is it cash? Is it deposited katika account yako ama utalipwa namna gani?
Yeah.
Wachana na mambo ya kufanya contact za kuongea.
Sawa.
Unajua huyu jamaa huyu Pastor Ken ni vile tu maybe he's a nice guy. Lakini ingelikuwa ni mtu mwingine angekuruka, ingelikuwa ni mimi ningesema I don't have any contact with you. Ushaona, maanake kusema tu kweli wewe ulikuwa huja kuajiriwa kazi na huyu pastor. Maanake hukuwa na contact na hii kampuni yake. So next time make sure you have the right contact, read your contact very well, na kama hujaelewa contact yako tafuta mtu ambaye yuko na ueledi wa mambo ya contact akueleze vizuri. Sawa sawa?
Sawa.
Tuko mbele pamoja, all the best kwa mpigo tena zaidi.
Okay, mbarikiwe.
Asante sana.
Salamia Shukabuizi.
Nimesalimika, tuko mbele pamoja ndugu.
Okay, poa.
Inaitwa Kesi Mashinani.
Mashinani.
Back to you, Court of Appeal. Mko na gani ya kuongea?